Bana, leo naomba nikupigie stori moja ya kampuni moja ya kamera zamani ilikuwa inaitwaga Kodak. Kodak ni kampuni ilikuwa inatutengenezea kamera ambazo zile kamera zilikuwa zinatumia kitu fulani kinaitwa negative, nega au kwa jina lingine film. So ile negative ilikuwa ukipiga picha inakuwa katika nega, kile cheusi kile vinani vidude vyeusi vile vi negative. Ukichukua vile kinega ndo unaenda kuosha, unapewa picha yako nyuma ina negative. Kwa hiyo ukitaka tena kuosha unaweza kuiosha mara nyingi. So Kodak ni moja ya kampuni by that time ilikuwa inafanya vizuri sana. So mwaka 1975 mfanyakazi wa Kodak anaitwa Stephen Sesson. Stephen Sesson kaiambia uongozi wa kampuni ya Kodak kwamba nina wazo, naomba ili wazo tulifanyie kazi. So sasa huyo Stephen akawaambia management, tutengenezeni kamera za digitali kwa sababu digitali imeanza kushika kasi. Hatuwezi tukawa tunapiga picha tunaosha kila siku, tunabidi tuwaletee watu kitu kipya ili tuendane na wakati. So wale wajamaa walipopokea ujumbe wa Sesson, management ikasema, unajua Sesson, hujaangalia vizuri faida. Hapa tulivyo sisi Kodak tunauza Kodak kamera yenyewe, tunauza na hizo filamu, kwa sababu zamani nyuma ya kamera unaifungua unaingiza hicho kifilamu alafu unafunga, ndio ukipiga kinachukua zile picha. So wakasema tunauza hizo filamu ambazo negative, tunauza pia na kamera, kwa hiyo tunauza vitu viwili, faida ni kubwa. Stephen akakaa kimya. Kufika Disemba mwaka 1975, Stephen Sesson akawafuata washindani wa Kodak ambao wanaitwa Sony. Akamwambia Sony, nina wazo, kama unaweza kuninunua ni wapi? Sony akasema tunasikiliza. Akamwambia nyinyi mnapelekwa mputa mputa na hawa Kodak sokoni, si ndio? Je, nikiwapa idea ambayo inaweza ikawabadilisha mkalishika soko nyinyi? Wakasema tunasikiliza. Wakasema tusainiane non disclosure agreement, tukasaini. Jamaa akawapa wazo la digitali. Guess what? Sony akaingia akaanza kufanya digital, akaanza kutengeneza kamera za digital, akaanza kutengeneza kamera za digital, akaingia sokoni. Alivyoingia sokoni, Kodak ilipelekwa mputa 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 mputa, Sony akawa mkubwa. Nadhani kila mtu anakumbuka zile kamera zinashikwa hapa, zina watu waandishi wa habari walikuwa wanazitumia, zilikuwa ni za Sony. Sony ndo aliingiza digital camera yeye sokoni. Alivyoingiza digital camera, kwa hiyo Kodak kamera zake zikaanza kupotea sokoni, zikapotea sokoni, zikapotea, kwa sababu watu mpaka wapige picha, wakaoshe negative, wachukue picha. Zamani ukiletewa picha mfano wa hii, nyuma ilikuwa na negative ya hii picha. Kwa hiyo negative ya hii picha sasa ndo unaenda kuosha tena kupata nyingine kama hii. Unaenda kuosha tena kupata nyingine kama hii. Alafu kimaliza tena kuna kukata hapa juu, kukata hivi mstari, baki. Ilikuwa ni process. So Kodak akatolewa kwenye soko, Sony akakamata soko. Somo langu ni nini? By the way, Kodak ilikuja mwaka 1900, amini, 2012, 11 kafaili kitu kinaitwa bankruptcy. Bankruptcy ni kwamba amefilisika. Kwa hiyo akasign bankruptcy, kampuni ikawa imetoka. Ndio maana usiki Kodak tena. Pata muda nenda ka Google. Kodak by the way nitawekea hapa, lakini nenda ka Google Kodak. Kodak ilipotea kwenye soko. So somo langu ni nini? Mabadiliko yanapokuja kamatana nayo. Shikana na mabadiliko, la sivyo mabadiliko yatakuacha. Mpaka leo umekaa hauna account kwenye mtandao na unafanya biashara, mpaka leo umekaa kuna mabadiliko yapo ya content ya ujifunze, mpaka leo umekaa strategy mpya za masoko zipo, ujifunze, umekuwa mzito kwa sababu unapata faida kwenye kitu unachokifanya. Stop doing that, mafanikio yatakukimbia. Ushindani unaamka, mambo yanabadilika, badilika nayo, kama huwezi utaachwa. Usiwe kama Kodak. Wake up.